Manuel To, na pole sana kwa kibaridi hiko ambacho kinaendelea kuwachapa hapo. Mtazamaji, tuelekee katika wadi ya Muguga ambako mwanahabari mwenzangu vile vile Jeff Kirui alikuwa akifuatilia taarifa kutoka huko. Labda kutuarifu tu kwa ufupi Jeff, kinachoendelea hivi sasa wakati ikifahamika kwamba kunaendelea kuhesabiwa kura hizo. Jeff.
Asante sana Manzo. Niko katika kituo cha shule ya upili ya Muguga katika wodi ya Muguga, kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kabete, na hivi sasa shughuli ya kuhesabu kura ndio imekamilika kwenye kituo hiki, na hivi sasa maafisa wa IEBC wanatarajiwa kuwasilisha matokeo haya ya uchaguzi kwenye kituo kikuu cha kuhesabu kura, ilmradi afisa mkuu wa tume huru ya uchaguzi IEBC kutangaza rasmi matokeo kutoka vituo 29 katika wodi hii ya Muguga. Ilivyo sasa ni kwamba maajenti wa wagombea kwenye kinyang'anyiro hichi ndio wanatia saini kwenye fomu hiyo kuthibitisha kwamba ndio matokeo halisi katika kituo hiki. Kumbuka kwamba mle nje kuna wale wakazi ambao wamekusanyika, wamekita kambi kule wakisema kwamba wanalinda kura kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye hana kibali ataruhusiwa kuingia katika kituo hiki cha kupiga kura, sawia na vituo vingine ambavyo tumeweza kuvizuru, na tunatarajia kwamba wakati wowote kutoka sasa maafisa hao wa tume ya IEBC watawasilisha matokeo haya ili yatangazwe rasmi na afisa mkuu anayesimamia uchaguzi huu mdogo wa wodi ya Muguga. Kumbuka kwamba takriban wapiga kura 18,000 ndio waliosajiliwa katika wodi hii, na tutabaini haswa ya idadi ya wale waliojitokeza pindi tu matokeo hayo yatakapotangazwa rasmi na afisa mkuu msimamizi wa uchaguzi huu. Manzo.
Asante sana Jeff Kirui. Basi tutakuwa ni wenye kuwafuatilia kwa ukaribu pia kutoka kwenu. Iwapo kutakuwa na tukio lolote, basi mtakuwa wepesi wa kutuelezea kile ambacho kinachojiri. Kinachoendelea hivi sasa ni hesabu ya kura. Mtazamaji, mwanamume anayeshukiwa kwa utekaji nyara na mauaji ya watoto 11 katika maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi ataendelea kuzuiliwa korokoroni kwa siku 30 zaidi.